Maana Biblia inapotuambia kwamba Mungu hatanyamaza, basi ni kumaanisha kwamba lazima sauti yake isikike na lazima hali zetu zisikie sauti ya Mwenyezi Mungu. Unapata vizuri? Lazima hali zetu, lazima COVID isikie sauti ya Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu amesema ya kwamba until wokovu wako uchomoke na ushine katika jina la Yesu Kristo aliye hai. I don't know what you're going through, lakini nataka uamini pamoja, yaani nataka tuunganishe imani zetu na tunenee hali zetu na tuziambie zitii sauti ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Are you ready? Let's do this. Alafu tutakuwa tunamaliza na tuende tulale katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, asante kwa sababu ya uaminifu wako. Tunasema shukrani, tunakuabudu, tunakuinua Bwana. Hakika wewe ni Mungu ambaye unatenda mambo mema na mambo mazuri. Na tunakuabudu usiku huu kwa sababu ya uaminifu wako. Tunaliinua jina lako kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu siku ya leo umekuwa pamoja nasi. Na tunapoenda kukamilisha usiku huu na kwenda kulala, tunajua kwamba Mfalme ungali pamoja nasi. Tunasimama usiku wa leo na neno katika Isaya 62 ya kwamba for our sake, for Zion's sake, for Jerusalem's sake, you are not going to keep silent until mwangaza wetu Bwana uonekane, wokovu wetu uangaze katika jina la Yesu. Na kwa hivyo tunajua ya kwamba shining is our portion in Jesus' mighty name. Mwangaza is our portion katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatangaza ya kwamba mwangaza is our portion na kuangaza is our portion. And so usiku wa leo tunakucommand katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tukiwa tunaondoa giza lote, tunaondoa giza katika maisha yetu, tunaondoa giza la magonjwa, tunaondoa giza la uchawi, tunaondoa giza la aibu, tunaondoa giza la ndoto mbaya na mawazo mabaya, tunaondoa giza la umasikini, tunaondoa giza la maisha duni, maisha ya kudharauliwa, tunaondoa giza because shining is our portion. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, lazima wokovu wetu uoneshane mwangaza, mwangaza wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Bwana ukasema ya kwamba you will not remain silent in the mighty name of Jesus. And so usiku wa leo tunatangaza katika jina la Yesu Kristo aliye hai ya kwamba shining is our portion. Go shine, and Mwanza shine, Wiki Akara shine, Mary Makoha shine, Masita Edith shine, shine, shine. Wewe ambao unatazama streaming hii, shine, because shining is your portion. May your children shine. Oh, hallelujah. May your ministry, mchungaji, shine. May your job shine. May your business shine. May Kenya shine. May the church shine, shining, shining, shining katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kwa hivyo usiku wa leo tunakunenea ya kwamba hautatubebesha magiza, hautatubebesha giza katika maisha yetu. Tunatangaza mwangaza wa Mwenyezi Mungu in the mighty name of Jesus. Bwana umesema ya kwamba hautanyamaza, na kwa hivyo hali zetu zote usiku wa leo tunazinenea katika jina la Yesu. Zisikilize sauti ya Bwana, sikiliza sauti ya Bwana. Wewe ambaye ni mgonjwa, hii hali ya ugonjwa, sikiliza sauti ya Bwana. COVID-19, sikiliza sauti ya Bwana. Umasikini, sikiliza sauti ya Bwana. Hali duni, sikiliza sauti ya Bwana. Kuchanganyikiwa, sikiliza sauti ya Bwana. Ukosefu wa kazi, sikiliza sauti ya Bwana. Mataifa na yasikilize sauti ya Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sijui hali yako ni gani, lakini itaje, itaje, itaje. Wewe premature death, sikiliza sauti ya Bwana. Premature death tunakunenea, sikiliza sauti ya Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nanenea hili tumbo ambalo limeambiwa na madaktari haliwezi likapata mimba, na kila likipata mimba zinatoka. Tunakutangazia wewe, sikiliza sauti ya Bwana, sikiliza sauti ya Bwana, sikiliza sauti ya Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatangaza ya kwamba sauti ya Bwana inanena, na sauti ya Bwana imesema ya kwamba Bwana hatanyamaza. Na kwa hivyo, kwa sababu Bwana hautanyamaza, leo hali zinasikia sauti yako. Bwana tenda maajabu, Bwana leta muujiza, Bwana leta mwangaza, Bwana fungua njia mahali ambapo hapana njia. Ni kwa sababu sauti sasa zinasikiliza. Mifupa ambayo imekuwa mikavu leo hii inaenda kupata uhai, inaenda kusimama tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Destinies ambazo zilizikwa Sikia sauti ya Bwana, fufuka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Bwana tunasema asante, Bwana tunasema asante, Bwana tunasema asante. Wale ambao shetani amewafinya na kuonesha kwamba hakuna mahali ambapo wanaenda na hakuna chochote ambacho kitafanyika chema, leo hii tunaondoa hilo giza na tunatangaza sauti ya Bwana ambayo inasema ya kwamba I can do all things kupitia kwa Yesu anayenitia nguvu. Pokea nguvu mpya, maana sauti ya Bwana imenena, sauti ya Bwana imenena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Magonjwa na kusumbuliwa na yule mwovu shetani, leo hii usiku waliosikia sauti ya Bwana na ukatii na ukanyamaze, in Jesus mighty name. Bwana tunasema asante kwa sababu ya usiku huu. Tunaweka usiku huu mikononi mwako. Tunanyamazisha kelele zote za shetani, tunanyamazisha wadudu wote wa kutuumauma usiku tunakosa usingizi. Tunawanyamazisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunanyamazisha magonjwa ya kuja usiku na kutuconfuse katika jina la Yesu. Tunanyamazisha emergencies kutoka kuzimu katika jina la Yesu. Shetani wa kuleta emergencies na kufanya watoto wasilale na kutufanya tusipate usingizi, tunakataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na Bwana tunatangaza utulivu wa Mwenyezi Mungu. Tunatangaza utulivu wa Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu. Hey Bwana, tunatangaza mikutano yote ya usiku ya kubabaisha watoto wako, tunaivuruga katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mikutano ambayo inakaliwa usiku kupanga mambo maovu, tunakutuma kama mtu wa nne. Bwana, nenda kalipue katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana umesema ya kwamba hautanyamaza. Usinyamaze wakati ambapo mikutano mibaya inafanyika usiku. Usinyamaze wakati ambapo wezi wanapanga kuja kuvamia watoto wako. Usinyamaze wakati ambapo shetani anapanga mambo yake ya kusumbua watoto wake usiku. Bwana, pangua mipango ya shetani, pangua mipango ya shetani usiku wa leo na kutupatia ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea utulivu wa Bwana, pokea, pokea, pokea na ukalale vyema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen.